Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tukikumbushana sala ya duha, ndugu zangu katika imani, na vile vile tukaingia katika sala ya Taraweh. Tukasema ya kwamba sala ya Taraweh imeitwa sala ya Taraweh kwa sababu wale ambao waliokuwa wakiswali sala ya Taraweh kipindi cha mwanzo walikuwa wanapumzika baada ya rakaa ya 4. Wanasali rakaa 4 wanapumzika, ikaitwa sala ya Taraweh. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu gani? Kwa sababu ni sala ambayo ni ya utulivu, ni sala ambayo haina papara, haina haraka haraka. Ni tofauti na sisi ndugu zangu katika imani zama tulizo nazo. Kwa kweli ukiangalia baadhi ya misikiti ambayo inaswaliwa sala ya Taraweh, hasa misikiti ambayo inasali rakaa 23, kwa kweli mimi ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, maimamu ambao wanawaswalisha watu sala za haraka haraka wamuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watulie ndani ya sala zao, waache haraka. Wanaharakia nini? Wanakimbilia wapi? Watulie ndani ya sala zao, wasome vitabu ndugu zangu katika imani, waangalie namna gani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akiswali sala ya Taraweh, namna gani alivyokuwa akiswali masahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama radhiyallahu anhum. Waangalie namna gani walivyokuwa wakisoma maimamu, walivyokuwa wakisali maimamu, Imam Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad rahimahumullah, na maimamu wengine wakina Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, wakina Ibn Taymiya, wakina Ibn al-Qayyim, wakina Ibn Daqiq al-Eid, maimamu wengi ndugu zao katika imani. Hata maimamu wa zama tulizonazo wasome vitabu vyao, waangalie namna gani walivyokuwa wakitulia katika sala zao, Waangalie sala ya tarawehe alivyokuwa akisali Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, au Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, au Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, au Abu Abdurrahman Muqbil ibn al-Hadi al-Wadi rahimahullah, na wanachuoni wengine wengi. Ndugu zangu katika imani, watu walikuwa wanatulia katika sala zao, hawana haraka. Ndugu zangu katika imani, watu wanatulia, wanainasibisha sala yao, wanaifananisha sala yao na sala ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sio sala watu wanaanza kusimama, wewe unaanza kutawadha, ukimaliza kutawadha wenyewe wameshamaliza rakaa 4. La haula wala quwwata illa billah. Kitendo cha kumaliza kutawadha, rakaa 4 zimemalizika. Shekhe, angalia hii spidi baina ya kumaliza kutawadha na rakaa 4 zimemalizika za tarawih. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Mtu unadhani kwamba unafanya mambo ya kheri, kwamba unafanya vizuri, kumbe hamna lolote. Allahu akbar. Na imefikia maimamu ambao wanawaswalisha watu haraka haraka ndio wanapendwa. Angalia hali ilivyobadilika ndugu zangu katika imani. Mtu ambaye anawasalisha watu kwa utaratibu, kwa utulivu, kwa unyenyekevu, kama alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, misikiti hiyo watu wanaikimbia. Bwana, kuna msikiti fulani, yule imam ni fasta fasta, watu ndio wanaelekea kule. La ilaha illa Allah. Watu wameshughulishwa na dunia ndugu zangu katika imani. Ndio maana hawataki sala za utulivu, sala za haraka haraka ndio watu wanataka. Kwa hiyo tarawih ndugu zangu katika imani imetokana na neno starehe, yani ni utulivu, sio haraka haraka. Ndugu zangu katika imani, maimamu, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulieni katika sala zenu, acheni haraka haraka. Hata kama mkiwa mnasoma sura fupi fupi, soma sura fupi lakini utulie, utulie ndani ya sala, kila kiungo ukipe haki yake. Ni kama katika elimu ya tajwidi, waati kulla harfin haqqahu, kila herufi ipe haki yake. Vile vile ndani ya swala ndugu zangu katika imani, kila kipengele ndani ya sala kipe haki yake. Rukuu ipe haki yake, sijida ipe haki yake, itidali ipe haki yake, adhkari zipe haki yake. Tulia katika maneno ya sala, acha haraka haraka ile spidi ya kasuku. Hapana. Mtu ukiwa katika kipengele subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, haraka ya nini? Subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana Allah, subhana rabbil rabbana lakal hamdu. Haraka haraka wallahi haina faida yoyote ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, wanasema baadhi ya wanachuoni ya kwamba unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hii sala ya usiku huwa inapewa jina ya swalatu tarawih. Swalatu tarawih, badala ya kuita qiyamu laili au badala ya kuita tahajjudi, wanaita swalatu tarawih. Wengine wanaita qiyamu laili. Almuhim, imejulikana sana kwamba unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ile sala ya usiku inajulikana kwa watu wengi kwamba ni swalatu tarawih. Ndugu zangu katika imani, hii sala ya tarawih Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliiswali yeye mwenyewe na maswahaba zake na watu wa nyumbani kwake, na vile vile akaamrisha watu waiswali. Hii amri aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama sio amri ya ujube, kwamba lazima watu waswali, ambaye haswali anapata dhambi. Hapana. Wanasema wanachuoni ni sunna kusali sala ya tarawih. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama kitu ambacho amekifanya halafu akakiacha, akakifanya akaacha, hii inakuwa ni sunna, ndugu zangu katika imani. Mfano wa sala ya tarawih, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisali sala ya tarawih vile vile wakati mwingine au baadhi ya siku nyingine akaacha kuswali, ndugu zangu katika imani, kuonyesha ya kwamba sio wajibu, sio lazima, bali ni sunna, ndugu zangu katika imani. Na yule ambaye atakayeswali swala ya tarawih afahamu ya kwamba malipo yake ni makubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawahimiza Waislamu kuiswali sala ya tarawih. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo ikipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambaye qama Ramadhan, atakayesimama, atakayefanya kisimamo cha usiku cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yoyote ambaye atakayeswali qiyamu laili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au salatu tarawih, hii sala anaiswali imanan, kwa imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haya maneno, wahtisaban, na anafanya hivi kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanilipa kutokana na haya mema ninayoyafanya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu kama huyu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe makosa ambayo ametangulia, makosa ambayo ameyatanguliza. Huu ni ubora unapatikana, ndugu zangu katika imani, kwa yule ambaye atakayesali sala ya tarawih. Unaswali huku upo na mapenzi ya ile swala, ndugu zangu katika imani, unasikia nafsi inaburudika ndani ya swala. Allahu akbar. Wallahi, hizi ni daraja. Muislamu unaswali mpaka unasikia ile ladha ya sala. Hii ni aina ya daraja, ndugu zangu katika imani. Ile ladha ya sala unaisikia. Imamu anapokuwa anasoma, akisoma sura fupi, unasikia nafsi inachafuka, unasikia vibaya ndani ya nafsi yako. Imamu kwa kweli angemalizia hii sura, kwa kweli ingekuwa vizuri. Unasikia raha, ndugu zangu katika imani. Sio unasali imamu akisoma walfajiri unachukia, huyu imamu anasalisha anasoma sura ndefu. Wewe umeshazoea yale maimamu wa qul wallahu na inna atainaka. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye akisali tarawehe kwa imani na kutegemea malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi yake. Huyo ni ubora na ni fadhila ambazo zinapatikana katika sala ya usiku, ndugu zangu katika imani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama tulivyotangulia kusema, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisali sala ya tarawehe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile wakasali masahaba kama anavyoeleza Abu Dharri radhiyallahu anhu arda, kwamba tulifunga siku moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mpaka tukaenda, umefunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kwenye siku ya 23, zikabaki takriban siku 7 mwezi mtukufu wa Ramadhani umalizike. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasali pamoja na maswahaba msikitini sala ya tarawih. Siku ya kwanza maswahaba walikuwa ni wachache. Siku ya pili wakasali, maswahaba wakaongezeka. Siku inayokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusali. Siku nyingine inayokuja nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali. Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja. Sasa maswahaba radhiallahu anhum wakawa wanaambizana, bwana, kuna sala ambayo imekuja mpya. Basi maswahaba ikifika ile baada ya Isha wanakaa msikitini pale wanaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kipindi kingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka, msikiti umejaa mpaka nje, watu wanakuja kuangalia sala ya usiku, sala nyingine ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala ya tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wako wanasema ya Rasulullah, as-sala as-sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka. Kwa sababu gani? Kesho wakasali alfajiri. Baada ya alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbari akawaambia maswahaba, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtakasa, akawaambia kwamba maneno yenu jana niliyasikia mlipokuwa mkisema swala swala ya Rasulullah, walakini khashitu an tufrada alaykum salatu llaili fatajizu anha. Allahu akbar. Wadhalika fi Ramadan, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba nilisikia maneno mliokuwa mkisema kwamba nije niwasalishe, lakini mimi nilihofia hii sala isije ikafaradhishwa. Allahu akbar. Isije ikawa ni lazima halafu mkaja kushindwa baadaye. Sallallahu alayka ya Rasulullah, sallallahu alayka ya Nabii Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah. Allahu akbar. Angalia rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalia khuluqu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Hii ni tabia ya hali ya juu ndugu zangu katika imani, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam inafikia kutokana na tabia yake anaona kwamba hapana, hii sala inaweza ikaja ikafaradhishwa halafu ummati wangu wakashindwa kuitekeleza. Wallahi ni kweli. Angalia sala ya faradhi inashindana ndugu zangu katika imani. Sala ya alfajiri watu hawaswali, ni wachache ambao wanasali katika sala ya alfajiri. Kuna ambao hawaswali kabisa. Muislam, baba Muislam, mama Muislam, bibi mzaa baba Muislam, bibi mzaa mama Muislam, babu mzaa baba Muislam, babu mzaa mama Muislam, wote Waislamu, familia nzima ni Waislamu. Hakuzaliwa nje ya Uislamu kwamba kaingia dini, hapana. Majina, silsila, Muislam, bibi Muislam, baba Muislam, babu Muislam, baba yake babu Muislam, lakini haswali shekh. Uso wake kuuweka chini kwa ajili ya kumsujudia aliyemuumba, wallahi anashindwa. Ingelikuwaje sala ya tarawih ndugu zangu katika imani? Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa neema yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa afya iliyokuwa nzuri, unakula riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki unayokula inateremka hapa mpaka inaingia ndani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuiambia ile riziki unayokula kwamba ukifika hapa umkwame huyu, usiteremki, iwe ndiyo mwisho wa kifo chake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake anaacha ile riziki inateremka. Ile riziki unayokula inapofika tumboni, Kila mshipa unafanya kazi yake. Mshipa wa vitamini unachukua vile vitu vya vitamini. Mshipa ambao unahusiana na mambo ya damu unachukua vitu ambavyo vinaongeza damu. Mshipa ambao unahusiana na maji unachukua vitu ambavyo vinahusiana na maji. Halafu labda kama mtu umekula, halafu umekula na jiwe, kuna kakitu maalum lile jiwe linakwenda pale. Hii ni kazi anaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kwa yule ambaye haswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia hiyo kazi bure. Allahu Akbar. Hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kichwa chake kukiweka chini kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anashindwa. Ingelikuwaje hii sala ya tarawih, ndugu zangu katika imani? Sala tano hizi zinashindana: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Sala tano zinashindana, kila sala dakika 5. Alfajiri dakika 5, dhuhuri 5, sala zote 5, kila swala dakika 5, dakika 25. Angalia usiku na mchana. Usiku na mchana una masaa 10 una masaa 10 na ngapi? Masaa 24. Na kila saa moja dakika 60. Sasa angalia 60 kuipiga mara 24, unapata dakika 1440. Hizi dakika 1440 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kwako dakika 25 tu. Katika dakika 1440 Mwenyezi Mungu anataka kwako dakika 25. Mtu hataki. Mtu hataki kutoa hizi dakika 25. Ingelikuwaje katika sala ya tarawih, ndugu zangu katika imani? Singelikuwa ni hasara, ingelikuwa ni taabu, ndugu zangu katika imani. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba ya kwamba nimehofia huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiifaradhisha hii sala mkaja mkashindwa. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Wallah, ingelikuwa ni taabu, ndugu zangu katika imani. Mtu anakaa jirani na msikiti haswali hizi sala za faradhi, haswali. Ingelikuwaje hii sala ya tarawih? Yaani mtu haoni uzito, umuhimu wa sala, sala ambayo kutokana na umuhimu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuifaradhisha hapa duniani. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alifunga safari. Tunafahamu ndugu zangu katika imani, kafunga safari, anatoka Makka anaelekea Baitul Maqdis akiwa na Jibril alayhi salam. Anatoka Baitul Maqdis anapanda mbinguni, pasua mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, mbingu ya saba. Baada ya mbingu ya saba Mtume sallallahu alaihi wasallama anapanda juu mpaka sehemu alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamkabidhi sala. Hii yote nini? Uzito wa sala, ndugu zangu katika imani. Lakini wallahi hatujali, hatujali ndugu zangu katika imani. Wallahi la ajabu, tunamfahamu ya kwamba fulani bin fulani yeye ni tariku swala, yeye na swala ni baina ya mashariki na magharibi. Halafu tunasubiri siku ya kifo chake ndio tunaenda tunamsomea khitma, tunaenda tunamsomea Qur'ani, halafu wakati wa kumzika tunasoma ka kitabu kale katalakini kumwambia kwamba wewe fulani, wewe baada ya muda patakuja malaika hapa watakuuliza maswali. Wakikuuliza hivi jibu hivi, wakikuuliza hivi jibu hivi. Hao malaika hao ni viumbe miongoni mwa viumbe wa Mungu, wala wasikutishi na chochote. La haula wala quwwata illa billah. Eti malaika wa Mwenyezi Mungu asimtishi huyu tariku swala. Waislamu tuzinduke, Tuzinduke haya mambo ambayo hayana maana tuyaache, ndugu zangu katika imani. Mtu yupo hai, mwambie ashikamane na ibada. Haya maneno unayomwambia juu ya kaburi lake na kale ka kitabu hamsaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamwambia kwamba fa innahuma khalqu min khalqillah, hao malaika ni miongoni mwa viumbe wa Allah. Ni kweli. Kwa hiyo wakija, fala yarhibaki, sijui wala yafzaaki, wasikutishi, wasikubabaishi, wasikuhofishi. Wakikuuliza hivi, nani Mola wako? Sema Allah. Mtume wako sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zako sema Waislamu. Kibla chako sema ni Alkaba, ni Makka. Kitabu chako ni Qur'ani. Tariku swala hawezi akajibu haya maneno. Atakutana na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wakali, ndugu zangu katika imani, sauti yao ni sauti ya radi, macho yao ni macho ya rangi ya bluu. Akikuangalia hivi ni mfano ule umeme wa radi ile cha eti asimtishi tariku swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.